Watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha Mimi na Tanzania kinachoajia kila siku ya Jumapili saa 1:30 na kurudiwa Jumatatu saa 7:30 mchana na tena Jumamosi saa 12:30 jioni. Kwa siku ya leo, wapenzi watazamaji, kipindi cha Mimi na Tanzania kiliweza kutembelea eneo almaarufu, naweza nikasema, au eneo lililopata umaarufu wa aina yake miezi michache iliyopita kutokana na ushuhuda au shughuli kubwa anayoifanya mchungaji anayejulikana kwa jina maarufu tumuite Babu. Eneo hili la Liliondo, kijiji cha Samunge, ni kilomita 400 kutoka mji wa Arusha, ambalo Watanzania wengi tuseme na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali za Africa wameweza kutembelea eneo hili kupata dawa. Na dawa hii maarufu pia inajulikana kama kikombe. Lakini yapi yanayojiri katika eneo hili? Kipindi cha Mimi na Tanzania kimekwenda mguu kwa mguu kuanzia barabara inayotokea mkoani Arusha hadi eneo lenyewe ambapo ndo kijiji chenyewe hicho kinachojulikana kama Samunge, na tumeweza kujionea msururu mkubwa wa Watanzania, watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali, wakitafuta kile kikombe cha Babu. Babu huyu historia yake tutaisikia zaidi, ambapo tunachojua ni mchungaji, ni Tanzania mwenye umri wa miaka 76 ambaye alianzia shughuli zake mkoani Mbeya na kuhamia wilayani Babati akiwa kama mvuvi kabla ya kuwa mponyaji, akidai ameoteshwa. Nisikumalizie uhondo mtazamaji, moja kwa moja tuangalie kinachoendelea kijiji cha Samunge. Samunge ni kijiji kilichogeuka kuwa nchi ya ahadi, huku watu wakimiminika kwa matumaini ya kunusuru afya zao kutokana na dawa ya miujiza inayotolewa na mchungaji Ambikile Mwasapile maarufu kama Babu. Ilianza kama utani, lakini katika kipindi cha wiki tatu mchungaji Mwasapile amejizolea umaarufu ndani na nje ya nchi kwa karama yake ya uponyaji. Tangu aanze kutoa huduma hii ya uponyaji kwa kutumia dawa itokanayo na mti uitwao mugariga, ambao ni chakula kikuu cha wanyama kama twiga, maelfu ya watu wakiwamo vigogo wa serikali, wabunge, wafanyabiashara wakubwa na wadogo na hata wageni kutoka nchi za nje wamefika kijijini Samunge kwa sababu ya kupata dawa hii. Kwa mujibu wa mchungaji Mwasapile aliyezaliwa miaka 76 iliyopita mkoani Mbeya kabla ya kuhamia wilayani Babati kwa shughuli za uvuvi, huku akijihusisha na masuala ya kiroho, anasesa kwamba alioteshwa na Mungu kutoa huduma ya uponyaji tangu mwaka 1991 na ndoto hiyo kujirudia rudia hadi mwaka 2010 mwezi Agosti alipoamua kuanza rasmi huduma hiyo.
Nianze utangulizi, mnisikilize vizuri ili uelewe umekunywa dawa kwa sababu gani na kusaidiaje. Halafu uwe mjumbe wa wengine kule unakoelekea kuwaelimisha. Nasema tunapokea wagonjwa wa namna mbalimbali. Hakuna mgonjwa anayekuja hapa alafu tunamwambia haiwezekani. Anayeponya ni Mungu, si mwanadamu, sawa? Mnapokuja hapa hamji kwa mganga, mimi sio mganga. Sijui mti wa aina yoyote, kama si Mungu kunipa huo mti sikuwa na lolote. Kwa hiyo anayeponya ni Mungu. Kama umekunywa dawa umepona, mtukuze Mungu, muinue Mungu, sio mimi, usinitazame mimi, sawa? Ndio, mimi nimechaguliwa tu, kama vile kesho utachaguliwa wewe kuwapa watu dawa. Sasa nasema tunapokea wagonjwa wa namna mbalimbali, lakini nataka nitaje magonjwa matano ambayo Mungu ameyatamka moja kwa moja, akinipa hatua kwa hatua, ugonjwa mmoja, baadaye ugonjwa mwingine, baadaye ugonjwa mwingine, hadi kufikia magonjwa matano.
Ukimwi. Tukikupa dawa leo, kama yupo mwathirika hapa, tukikupa dawa utahesabu siku 7 utakuwa umepona. Siku 7. Lakini huenda wakati huo huo ukienda kwa daktari kujiangalia ukababaika kidogo. Nataka kuondolea mashaka, manake kipimo cha daktari kitakwambia bado, pengine utakwenda tena kitakwambia bado. Usiogope, maana yake baada ya siku 7 Mungu anawafunga wale virusi walioko ndani ya mwili wako, hawakushambulii tena, hawali chochote, hawakunyonyi, hawaharibu chochote ndani ya damu yako. Mwili wako utaendelea kujijenga, kurudi katika hali ya kawaida, utaanza kupata uzito na kuendelea. Siku moja utakwenda hospitali, daktari atakwambia sasa umepona. Hapana, ulipona baada ya siku 7. Mmenisikia? Ndio. Sasa nataka nitoe mambo mawili ambayo huwa ninashuhudia kwa kila kikundi au nawaeleza kila kikundi. La kwanza, kama mume na mke wote wawili wameathirika, waje wote kunywa dawa, wote wawili. Kama ni uwezo mdogo, atangulie mmoja aje apate dawa, hatimaye wakusanye nguvu, mwenzake naye aje. Manake Mungu ameamua kukomesha ukimwi duniani, hautakuwepo tena. Ndio manake ameniambia mabara yote ya dunia watakuja hapa kunywa dawa ili ukimwi uangamizwe kabisa. Jambo la pili, Mungu kutoa dawa sio kibali cha kukufanya wewe uende kufanya usinzi, sio kibali hata kidogo. Uanze kumheshimu Mungu na wewe mwenyewe ujiheshimu. Umeponyoka kwenye mlango wa kaburi, sasa usirudie tena kwenda kutafuta usinzi kwa makusudi, sawa? Nasema huenda kama utakwenda kutafuta ukimwi kwa makusudi ukauleta, huenda dawa ikatae kufanya kazi mwilini mwako, japo Mungu hajanituma moja kwa moja kusema hivyo, lakini Mungu hatakubali uende ukafanya mchezo au dharau kwa sababu dawa imepatikana, uende kufanya usinzi, hatakubali. Nije ugonjwa mwingine, ugonjwa wa kansa. Ugonjwa wa kansa, iwe tumboni, uwe ni uvimbe ama ni kidonda au nje ya mwili, baada ya wiki 2 utakuwa umepona kabisa. Kidonda kitakauka. Kama ni kina mama alikuwa na chemchemi ya damu itakatika. Kama ni uvimbe utakuwa umekwisha. Kansa sasa imepatiwa dawa. Ugonjwa wa kisukari, na kuhakikishia kwamba leo jioni utakunywa soda, utakunywa chai ya sukari leo hii jioni. Kama ulikuwa unaumwa presha itakwisha, kama ulikuwa unaumwa moyo itatoweka. Kama macho yalikuwa hayaoni vizuri kwa sababu ya sukari, macho yataona vizuri. Ugonjwa wa pumu hutabana kifua tena. Ugonjwa wa kifafa hutaanguka tena.
Licha ya umbali uliopo toka jijini Arusha hadi kijijini Samunge ambao ni takribani kilomita 400 na ubovu wa barabara, lakini magari mengi kwa msururu yakiwamo ya serikali, watu binafsi, mashirika ya umma na hata mashirika ya kimataifa yamekuwa yakielekea huko huko, na wengine kutumia helikopta kwenda kupeleka wagonjwa kupata tiba. Katika hali isiyo ya kawaida, pamoja na dawa ya Mchungaji Mwasapile kutibu magonjwa mbalimbali yale sugu na mengine ambayo bado hayajapata tiba za kitaalamu hadi sasa, lakini gharama ya dawa yake ambayo ni kikombe kimoja ni shilingi 500 tu, ingawa gharama za kufika kijijini Samunge alipo mchungaji ni zaidi ya shilingi 50,000 kwa basi, tofauti na nauli ya lali ya shilingi 17,000, na wenye gari za kukodisha wanachaji shilingi 100,000 hadi 150,000 kwa safari. Mchungaji Mwasapile anasema kuwa dawa hiyo anaitoa bure kwa kuwa hakuelekezwa kufanya biashara, na kama mtu atataka kumshukuru ni vyema akashukuru kanisani, msikitini au kwenye vituo vya kulelea watoto wasiojiweza.
Watu wengi waliokwisha pata dawa ya babu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa, wabunge, viongozi wa dini wametoa ushuhuda wa kuponywa, na kamera yetu imewanasa wengine ambao wameelezea hali zao baada ya kupata tiba hiyo.
Kinaendelea hapa, ukweli ni kitu cha imani, kwa sababu unapewa dawa ya magonjwa yako, unaamini, unapokea, unakunywa, hatimaye unapona. Unapona baada ya siku 10.
Je, labda wewe mchungaji umeshaikunywa?
Nimeshaikunywa.
Ulikuwa na matatizo?
Nilikuwa na matatizo ya kisukari.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Sawa sawa kabisa.
Hauna sukari kabisa.
Sasa nakwenda kupima tena baada ya siku 7 niangalie.
Na ulivyopima mara ya kwanza ilikuwa inapanda inashuka?
Ilikuwa inapanda.
Na sasa hivi?
Sasa hivi inashuka, inakuwa normal.
Na ulijaribu kuongea na daktari wako?
Ndio, na mimi mwenyewe nafanya kazi hospitalini.
Nimesikia kabisa kwamba huyu mzee ni ana uwezo kabisa, na Mungu amempa uwezo wa kutibu magonjwa.
Agostino Venus, nimetoka Arusha daraja 2. Mimi ambayo nilikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kuongea, lakini ametoka huku na saizi anafanya kazi na anaongea vizuri na anatembea, hana shida yoyote. Alikuwa na tatizo la pressure na alikuwa anatumia dawa ya RV. Mpaka saizi hana shida kabisa, mpaka amerudi kwenye kazi yake. Alikuwa anafanya biashara ya kung'oa mchicha kupeleka sokoni, mpaka saizi anafanya kazi bila shida kabisa.
Hiyo dawa kwa babu.
Mzee Medi, wewe umepata wapi hizi taarifa?
Taarifa nimesikia katika maredio kama kuna mzee anatibu watu, ndio tukaondoka na jamaa zangu watano, tumo ndani ya gari hapa. Tumetoka Tanga saa 12 asubuhi jana. Tumefika saa 4 za usiku hapa na tumelala hapa hapa. Sasa hivi tutarajia kupewa dawa, tutapewa dawa tupate kuondoka.
Aongei, mdomo umeenda upande, akapewa yale maji, mtoto akaamka, akaongea na akatembea. Hata mimi naamini mtoto wangu nimekuja naye hapa na matatizo ya kuzungumza. Ninaamini hata mtoto wangu akipewa yale maji atazungumza.
Yaani moyoni mwetu hapa tulipo, tumeamini, tumepona kabisa, tumemshinda shetani kwa majaribu yake yote, tumemshinda. Tumemshinda shetani katika uzima. Tumemshinda shetani. Asante Yesu kutupa uzima.
Huku pilikapilika za matibabu zikiendelea, ukazuka uvumi kuwa mchungaji Mwasapile atasimamisha huduma kwa muda, uvumi uliochochewa na wasafirishaji wa abiria ili waweze kufanya biashara ya chapchap. Lakini mchungaji akautolea maelezo uvumi huo.
Nitaendelea na huduma muda wote wa Kwaresma wote. Ni siku ya Ijumaa Kuu na siku ya Pasaka ya Ufufuo, siku mbili tu. Na siku nyingine za Jumapili kuanzia asubuhi nitakuwa kwenye ibada mpaka saa 7 ninaanza kazi tena hii ya kutoa huduma kwa watu. Kwa hiyo hawa watu wamezua maneno ya uongo, si kweli hata kidogo kwamba nitasimama kazi. Hii nakanusha kabisa. Ni wafanya biashara wa magari ndio waliozusha mambo haya.
Wahenga walisema riziki ya mtu haivutwi kwa kamba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa wenye magari ya kusafirisha abiria na magari ya kubebea watalii, ambao nao wameona biashara hiyo hailipi kwa sasa na kupeleka magari yao kijijini Samunge, ambapo wanachaji nauli ya uhakika na kuhakikishia kipato cha haraka kikubwa na cha kutosha.
Kwa kweli hii ni neema pekee Mwenyezi Mungu aloitoa.
Nimewaleta watu kwa babu wakapate dawa, na kwa kweli naona biashara ni nzuri sana, kwa sababu magari wanakodi kwa wingi na wanatukodisha kwa shilingi 100,000 kwa mtu, na ukishafika 10 tunakuwa na uhakika kupata kuondoka. Kwa kweli naona hata watu utalii sasa hivi tukaweza tukauacha, kama biashara itaendelea hii, itakuwa inatulipa sana.
Mimi naitwa Joseph Michael Meseyeki. Nimetoka kwa babu kule Liliondo kunywa dawa kwa ajili ya ugonjwa wa sukari.
Kitu gani hasa kimekusukuma ukaenda huko?
Ni taarifa nilizopata kwa watu waliotumia dawa na kupona siku hiyo hiyo. Na mimi ikabidi niondoke niende leo. Nimeondoka jana na ndio leo nimerudi.
Na unajisikiaje sasa ulipokunywa hiyo dawa?
Kwa kweli najisikia nafuu tangu nitumie dawa, naona hali yangu itaendelea kuwa vizuri.
Hakuna utani, hakuna utani. Hamwezi kuwadhulumu watu ambao wamekaa kwa heshima ndani ya magari, alafu tuwasikilize ninyi wenye fujo. Hatutakubali hata kidogo. Halo. Tunaomba sasa, mimi nitawauliza maswali mawili mnisaidie. Mnisaidie kabisa. La kwanza nitauliza kwanza maswali mawili, alafu nitauliza la kwanza, alafu la pili, alafu mnijibu, mnipe jibu, sawa? La kwanza nasema hivi, nani ameifanya kazi kuwa ngumu? Aha. Sasa swali la pili nauliza, tufanyeje? Tufanyeje? Ndilo swali langu la pili. Kama ni ninyi mmesababisha, mmejua hilo, ninyi ndio mmesababisha kazi kuwa ngumu, ndio nawauliza tufanyeje?
Tupate utaratibu babu. Watu turudi kwenye magari.
Ya magari pale walivyo wastaarabu, tutawatumikia mpaka saa ya mwisho, tuhakikishe wameondoka maeneo haya ya Samunge walioko ndani ya magari.
Nao wafanyabiashara wengine wa vinywaji na mamalishe hawakukubali na wala hawakubaki nyuma. Wanaeleza jinsi gani wanavyoneemeka na shughuli yote inayoendelea katika kijiji cha Samunge.
Natoka hii ushuhuda upatikane wa kwenda kwa babu, watu kwenda kupona, tumepata mabadiliko makubwa sana kibiashara, kwa usafiri. Kwa hiyo ndio mabadiliko tuliyopata. Nilikuwa siingizi kabisa, sasa hivi na uwezo wa kuingiza faida 30,000 kwa siku.
Tunaendelea sasa hivi vizuri, maana biashara imekuwa kubwa zaidi kuliko kabla haijaanza hii safari ya kwenda kwa babu.
Unauza shilingi ngapi kwa siku na zamani ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Sasa hivi naweza nikauza kama biashara ya nyama, naweza iko vizuri zaidi sana, au chakula. Na naweza nikapata 30,000 kwa siku au 20 kwa siku.
Zamani
nilikuwa napata 10,000 au 5 kwa siku.
Mimi naitwa Lewanga Kipuyo. Kwa kweli kuanzia babu afanye kazi ya neema ambayo watu tumewashuhudia kwanza waliopona katika hii kijiji. Kwa kweli sasa hivi tunaona kwamba kuna neema kibiashara na kuna haja pia serikali itujali kutuwekea labda mawasiliano na kutuwekea ile lami basi ambayo itaweza kupita huko ili watu waweze kupata huduma, kwa sababu wagonjwa wengi wanapelekwa ambao wako mahututi kutokana na barabara mbaya, na wanaweza wakapata tena shida kutokana na barabara kuwa mbaya zaidi.
Serikali imepeleka askari ili kuhakikisha ulinzi kwa babu na watu waliopo kijijini hapo ili kufanya kazi ya utoaji dawa iende kwa taratibu unaotakiwa.
Hata manyoka. Usinishike. Usinishike. Kwenda.